Mtazamaji, habari za hivi sasa ambazo zimeweza kugonga vyombo vyetu vya habari ni kuwa basi la kampuni ya mabasi ya TAHMEED lililokuwa likielekea Mombasa kutoka eneo la Nairobi limeweza kuteketea moto Jumamosi Januari tarehe 28 masaa ya saa 10:30 jioni karibu na mji wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa mujibu wa taarifa za awali, abiria 42 waliokuwa wakisafiri kupitia basi hilo waliweza kuokolewa. Akizungumza baada ya kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Voi, Shari, alisema kuwa hakuna majeruhi aliyeripotiwa kufuatia kisa hicho kilichotokea mwendo wa saa 10:30 jioni. Nikinukuu, basi hilo la kampuni ya mabasi ya TAHMEED likiwa na abiria 42 lilikuwa likielekea Mombasa kutoka Nairobi, Shari aliambia gazeti la Nation. Hadi kufikia uchapishaji huu, chanzo cha moto huo kilikuwa hakijajulikana, lakini basi hilo liliteketea na kuwa majivu licha ya juhudi za wakazi kuzima moto huo. Kampuni ya basi haikuwa imetoa taarifa kuhusu ajali hiyo na mipango ya usafiri kwa abiria waliohamishwa. Haijabainika ikiwa abiria pia walifanikiwa kuvuta mizigo yao kutoka kwa basi lililokuwa likielekea Mombasa. Kulingana na wataalam wa magari, sababu kuu za moto wa gari ni pamoja na uvujaji wa tanki la mafuta, uwekaji mbaya wa mitambo na injini zilizopakiwa kupita kiasi. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na ajali hii mbaya iliyoweza kutokea kwa basi la TAHMEED?